Utakuwa mwenye kuisoma, maana kuna jambo fulani liko hapo. Imeleta. Iko? Hakuna? Ha? Haileti? Haileti Steps to Christ. Hebu nikutolee ya kwangu basi. Hiyo iko. Haya, fungua basi topic inaitwa consecration. Topic inaitwa consecration. Hapo basi itakuletea consecration kwa Steps to Christ. Usome paragraph ambayo ni ya pili. Hiyo natumai itakuwa sawa basi, ili niweze kuestablish jambo kidogo hapa. Hiyo quotation nilipenda sana niisome. Consecration.
Inasema
Umepata eh? Haya, hebu soma. Nataka mahali nasema the greatest battle hapo 42 43 hapo.
the greatest battle
Ehe. The greatest battle ni 43.3. 43.3.
43.3.
43.3 hapo tu kwa hiyo consecration.
Inasema the warfare against self is the greatest battle that was ever fought.
Inasema ehe. Sasa kwa mujibu wa Biblia inasema kwamba the war done what? The war
The warfare against self
at the warfare against flesh, against self.
is the greatest battle that was ever fought.
Najua mara mingi sisi tunaposema kwamba kuna hatari kubwa katika mbele yetu, tunapoona wanyama kama hawa, tunapoona ya kwamba kuna mnyama kama huyu na mambo mengine, tunaanza kuona hali ambayo inafanya nini? Ya kutetemeka. Lakini nukuu inatuambia kwamba the greatest battle is the battle against self. Hiyo ndio vita ambayo ni kubwa. Kama watoto wa Mungu hatutakuwa na hali ambayo ni ya kushinda nafsi, hata hii tusitarajie kuna ushindi ambao tunaweza pata hapa. Hata kama tutapata injili ambayo ni ya namna gani, hata tukuwe na maarifa kiasi gani, kama self haitakuwa yenye kutoweka katika nafsi zetu. Maana kuna vita tatu ambazo tunastahili kushinda: the battle against self, against the world and against the beast. Na kwa hivyo wale ambao watashinda mwili watapiga progressive waweza kushinda dunia, baadaye waweza kushinda mnyama. Lakini sisi tunataka kushinda vice versa, mnyama, dunia, alafu ndio shinda mwili. Haitawezekana, haiwezi nenda hivyo. So kama watoto wa Mungu, hii dunia ikishafanywa vita mingi, akina Nero walikuwepo wakafanya vita. Kulikuwa na vita hata ya Goliath na Daudi. Hizo ni vita ambazo ziko katika historia ya dunia hii. Lakini kuna vita ambayo Biblia inasema kwamba the greatest battle ever fought is against self. Lazima tuweze kuelewa. Na ndipo tunasikia maandiko inakaa ikijirudia kwamba lazima mwanadamu aweze kuwa na hali ambayo ni ya kufa. Maana that is the work ambayo mwanadamu anafaa kuifanya. Hakuna mtu ambaye atafanya kwa niaba yako. Hiyo hakuna. Biblia inasema hakuna mtu ambaye atafanya kwa niaba. Lazima tukubali ya kwamba kufa kuko. Maana kama hatutakufa basi itakuwa ni hatari kubwa sana, na hakuna jinsi ambavyo tutashirikiana na Kristo. Maana unapata ya kwamba sisi vita vya nafsi bado tukiwa matengenezo hatujaweza kujishinda. Hata wewe jikague, uhitaji mtu yeyote kukuambia kukuhusu, jikague wewe mwenyewe. Unaona kuna mahali ambapo hapaenendi sawa sawa, ila hali sisi ndio tumeweza kujaliwa kuwa na ama the depositories of the truth, inakuwa ni lawama ambayo ni kubwa sana. Ndiposa nukuu inatuambia, hebu angalia, and especially sehemu ambayo shetani anapenda kulenga sana katika maswala. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa umeyashinda, lakini kuna sehemu zingine ambazo unaweza kuwa bado zinakukalia na utafiti. Hebu nipatie quotation iko katika 3SM uweze kuona sehemu ambazo zinatukalia ngumu hata tukiwa Wakristo, na pia zilikuwa zinaleta matatizo hata na huko nje. 3SM 299, hebu soma hiyo usikie nayo inasemaje. Maana nafsi lazima iweze kufa na ikufe kikamilifu ili Kristo aweze kuonekana. 3SM 299, hebu soma hiyo mtumishi, tusikie maandiko inasemaje. 3SM pages 299.
Inasema dot 1
Ehe. Si dot 1. Nataka dot 3.
dot 3 inasema matters connected.
Ehe. Hebu anzia dot 2 nzuri. Anzia dot 2 mwalimu wangu.
Dot 2 inasema these men cast aside the counsel of God, the counsel God has given, and do the very thing he has bidden them not to do.
Ehe. Soma. Endelea.
They show that they have chosen the world as their judge, and in heaven their names are registered as one with unbelievers.
Soma.
Christ is crucified afresh
Christ is crucified afresh.
and put to open shame. Let these men know that God does not hear their prayers.
Ehe.
They insult his holy name, and he will leave them to the buffetings of Satan until they shall see their folly and seek the Lord by confession of their sin.
Haya, kabla hujaendelea. Hiyo statement imesema Christ is crucified afresh. Sivyo ndio imetuambia? Na imetuambia hivyo kwa nini? Hebu sasa teremka hiyo aya ambayo inafuata katika dot 3 sasa.
Inasema, matters connected with the church are to be kept within its own borders.
Aha.
If a Christian is abused, he is to take it patiently.
Aha.
If defrauded, he is not to appeal to courts of justice.
Aha.
Rather, let him suffer loss and wrong.
Sasa Biblia inatuambia kwamba Christ is crucified afresh kwa wale ambao wanapeleka matters zao kwa nani? Kwa koti, kwa kesi, kuenda kuweza kutatuliwa na watu kama wale. Not unless ulimwengu tupeleke tunaweza enda, si ni kweli? Lakini sisi wenyewe kesi zetu, na hii inakuanga balaa. Mtu amekufanyia jambo, tuseme labda hata ni shamba ambao ni ya kwenu nyumbani, wanataka kuchukua shamba ambao ni sehemu kubwa, utafanya aje? Asema acha tuende kwa koti ndio iweze kutuamua ni. Biblia inatuambia kwamba we are counted as an unbeliever. Tunahesabiwa pamoja na wale ambao hawajafanya nini? Hawajaamini. Kesi zetu sisi wenyewe tumeshindwa kuzitatua. Mimi nakwambia kweli. Ukifanya utafiti wako vizuri, ka kitu fulani kameweza kukutokea, actually ikasema kwamba ikiwa tumeweza kutendewa tendo ambalo si la haki, tunastahili kufanya nini? Kulikubali. Kulikubali. Na hivyo watoto wa Mungu napata bado sisi tungali na ile hali, nitakupeleka ndani, wewe hujanijua. Nishaifanya kazi wakati nilikuwa GC nikubalia. Na hata GC wanafanya hizo vitu. Si GC wanapeleka watu kwa koti. Na kwa hivyo they are crucifying Christ afresh, ni kweli? Hiyo ni mojawapo ya kutuonesha bado hapo kuna shida. Angalia namna ambavyo wanatatua kesi zao. Wao wenyewe hawatoshi, wanaenda kuamwanisha kesi zao na watu ambao hawajaamini, watu ambao ni maadui za Mungu, waweze kuwapatanisha. You cannot be able to sort your own issues. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba you are an unbeliever, wewe hujabatizwa, uko ndani ya Kristo. Tusome tu hiyo 302.2 hapo tu mahali uko, teremka kidogo uone.
302.2
Soma. Umefanya kazi kwa wale kwanza umeandikwa kazi hapa, unaweza kuwa umeandikwa kazi, ufanye kazi unalipwa mwezi baada ya mwisho wa mwezi. Na baada ya mwisho wa mwezi kufika, hiyo pesa yako ukose kulipwa. Na labda uko na kitu hapo mbeleni ulikuwa umekopa kopa na mambo kama hiyo. Wangu unatatua jambo kama hilo kivipi? Maana inaweza kutendekea bila ya kutarajia, pasina kutarajia, ikutokee, itakuwaje? Inakuanga ngumu. Uko na madeni, ukiangalia jinsi ambavyo umetoka na huko nyuma, ili ukiongojea mshahara alafu bado huyu mtu amekosa kupatia haki yako. Sema sasa wewe tutajuliana mbele. Unaweza tamka neno lolote ambalo linaweza kuja katika kinywa chako. Kwa hivyo kumaanisha haujakufa. Kwa hivyo mtu ambaye ni mfu anamwachia Mungu ambaye anahukumu kwa haki atamsaidia. Hebu soma.
inasema hivi, I have written largely in regard to Christians who believe the truth, placing their cases in courts of law to obtain redress.
Soma. Ehe.
In doing this, they are biting and devouring one another in every sense of the word, to be consumed one of another.
Soma. Soma.
They cast aside the inspired counsel God has given, and in the face of the message he gives, they do the very thing he has told them not to do.
Ehe. Sawa.
Such men may as well stop praying to God.
Such. Ati wache kufanya nini?
Kuomba, for he will not hear their prayers.
Soma. Ehe.
They insult Jehovah, and they will leave them to become the subjects of Satan.
Unaona? Mungu anasema kwa malizia.
And he will leave them to become the subjects of Satan until they shall see their folly and seek the Lord by confession of their sins.
Hiyo ni kitu ambayo Mungu amepiga marufuku katika neno lake. Saizi hapo ndo watu wanakimbilia jambo kidogo likitokea, masuala ya hata ya wewe mwenyewe hapa nyumbani hapa na pale tumeshindwa kuyatatua. Na ndiposa Mungu anasema sasa hiyo kesi hata usishinde ukimuomba, maana hata kusikia. Je, kuna kitu kigumu kama hicho? Mambo kama hayo. Na unajua Mkristo saa zingine, wacha tuiweke tu wazi, maana ni vizuri tunaielezea. Unajua Mkristo hata wakati ambapo umeweza kudhiwa, na ndipo maana tunasema Ukristo uko na gharama yake. Mtu anaweza fika mahali ambapo akuudhi. Hebu nipatie Luka 23. Kabla hujasoma Luka 23, wacha kwanza tutaje mambo mawili matatu hapa, maana tutaenda katika njia hiyo.
Kitabu ni cha Luka 23.
Kabla hujasoma Luka 23, mwalimu, Biblia ikatuambia kwamba lazima tuweze kuzaliwa katika kweli.
Ndio.
Sivyo ndio Biblia inasema?
Ndio.
Lazima tuweze kuzaliwa katika kweli. Watu wa Mungu, hakuna jinsi ambavyo tutajitanisha na Mungu kama bado tumeshikilia uongo. Hebu nipatie 3SM 412.2. Kuna kitu fulani nataka kuestablish hapo. Kuna wale ambao bado tungali na ile mawazo ya bado system iko sawa, tunaweza enda pale kwa sababu ya wenzetu na vitu kama hizo. Biblia hebu sikia hiyo. Lazima tuzaliwe na kweli, na baada ya Mungu kukujulisha kweli, hakuna namna ambavyo utasema kesi yako ni tofauti, unaweza enda kwa uasi. Inasema aje? 3SM 412.2.
Inasema hivi
Si tuliona maandiko lazima tuzaliwe katika kweli?
kweli.
Hebu soma hiyo.
Inasema, we have a testing message to give,
Inasema we have a testing message to give.
and I am instructed to say to our people, unify, unify.
Unify. Yaani ile hali ambayo ni mapatano tumeweza kukubali, lakini tupatane na akina nani?
Kubaliana. But we are not to unify with those who are departing from the faith.
Sasa Mungu ametupatia, kando na kuwa lazima tutakuwa wenye kupatana, Biblia imepiga marufuku swala la kuwa na ushirika na watu ambao wanajitenga na nini?
Na imani.
Na kweli.
Giving heed to seducing spirits and doctrines of the devil. With our hearts sweet and kind and true, we are to go forth to proclaim the message.
Hiyo inatosha. We are supposed to unify but with not with lakini si kwa wale ambao wanajitenga na kweli ambazo ni za Mungu. Biblia imetukataza. Maana utapatanga unapata wacha nisema oh, hii sabato naweza enda sijui jinsi na mambo kama hii. Biblia imekataa. Hiyo uhusiano haistahili kuwepo. Hebu soma Early Writings 126. Maana hii lazima tuweze kuiweka sawa kwa ajili ya mtu ambaye anaweza enda mahali aseme unajua wacha tu niende juu hakuna kanisa hapa karibu. Kwanza shetani sijui anakuanga aje. Tulipohubiri jana, nilipokuwa tunahubiri pale, mtumishi alikuwa anapiga injili. Mtumishi akanikujia hapo akaniambia, unajua injili yenu nasikia iko sawa. Nasikia nikibarikiwa, mnaelezea mambo kwa njia ambayo inafaa na inaeleweka. Alipokuwa anasema nami, nikasema Mungu atukuze kwa ajili ya hiyo, anajivutia watu wake hata kama ako busy sana. Akaniambia wacha ninunue nyama nipelekee watoto wangu, alafu nione kama nitarudi. Akasema sawa. Hamna shida, wewe pelekea watoto wako nyama ama upelekee sapa alafu utarudi. Hatukupatana. Lakini nikachukua namba yake nikamwambia basi kwa sababu hii kweli umesikia imekushawishi, situpatane basi kanisa ili tukuelezee mambo kwa kina na kwa undani. Akaniambia hata kesho sitakuwa busy, naweza kuja kanisani. Asubuhi nikapiga simu yake nikapata iko mteja. Akanipigia nilipokuwa nakuja akaniambia, unajua nimeenda na hapa Central, kanisa ingine ambayo ni ya Sabato, nimeenda na hapa Central. Wewe unacheza na shetani. Shetani anajua kubadilisha maneno. Tulikuwa tumepangana lakini amepata already mtu mwingine ambao anampeleka wapi? Anampeleka Central. Lakini natumai Mungu akitujalia kama tutapatana tena labda tutamuelezea mambo mawili matatu. Maana Biblia inakata. Hebu sasa soma hiyo quotation. Early Writings 124 natumai. Hebu soma hiyo. Maana lazima tusaidie mambo fulani wa fulani. Afadhali ukae kwa nyumba upige ibada yako wewe peke yako na familia yako. Haya, soma. 124 inasemaje? Hapo tuanzie that one.
Inasema, I saw that the priests who are leading on.
24 teremka kidogo tu. Mahali inaanzia I was shown the necessity. Ni paragraph 124.3 Inasema
Inasema, I was shown the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy, being separate from those who are daily imbibing new errors.
Sasa endelea.
I saw that neither young nor old should attend their meeting, for it is wrong to thus encourage them while they teach error that is a deadly poison to the soul and teach for doctrines the commandments of men.
Soma. Asante. Biblia inatuonyesha vizuri kabisa ya kwamba hakuna namna ambavyo sisi ambao ni wacha Mungu tunaweza fika mahali tuseme, najua nilienda tu huko sabato moja, najua kulikuwa na hizo makanisa, najua watu wanazipenda sana sana kipindi ambayo tunaishi, kwa sababu ya maybe tuseme maharusi, najua wanataka.